Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for his glory.
Tunamshukuru Mungu sababu ni mwema,
We thank God because his grace,
fadhili zake ni za milele.
his glory is forever.
Yeye asiyekuwa mwenye kushindwa,
He doesn't give up.
kila leo anakuwa mshindi.
Each day he's a conqueror.
Ndio maana tunafika kushukuru jina lake.
That's why we're here to praise him.
Nashukuru kwa wote tayari waliofika.
I thank for those who are already here.
Bwana abariki hatua ya miguu yako.
May God bless your feet.
Kuna kitu moja napenda nikwambia,
There's something I want to tell you.
kile kinachokuwa na mwanzo
What has the beginning
lazima kinapaswa kuwa na mwisho.
should have the end.
Na dunia hii tuko ndani
And this world that we're living in,
iko na mwanzo
it has a beginning
na pia vile vile itakuwa na mwisho.
and will have the end.
Ni kusema kila kitu chote ambacho tuko nacho,
It means everything that we have.
ikuwe maisha,
If it's life,
ikiwe kazi,
if it's a work,
ikiwa shule,
if it's a school,
ikiwa kila kitu yoyote ambayo mwanadamu anakuwa anaifanya
everything the human being is doing,
inakuwa na nini? Inakuwa na mwisho.
it has the end.
Ndio maana mwisho ni mzuri kuliko mwanzo.
That's why the end is good at the beginning.
Na kila leo wakati unapiga hatua, unamwambia Bwana, napiga hatua kuja kukutembelea
And each day when you decide, and you say, God, I'm here to work for you.
na kuja kuona makuu yako,
I'm coming to see your will.
jua ya kwamba siku hii ambayo unaendelea kukuja,
Know that the day that you're coming here,
siku moja itakuwa na mwisho.
one day will have an end.
Ndio maana jipe moyo, mtoto wa Mungu.
That's why you should encourage as a child of God.
Mungu ni mwema.
God is great.
Nashukuru kwa wote
I thank for those ones.
sababu tunaanza ibada kabisa kama jinsi tulivyopatana wiki iliyoisha,
We're starting the church the way you planned last week.
na tutaendelea hivyo hivyo.
And we'll continue like this.
Piga hatua yako, sababu Mungu anajua nini unayofanya.
Just decide. Because God knows what you're doing.
Kila leo nakuwa nakwambia
Each day I tell you,
hii ambayo tunayoifanya
what we are doing here
sio kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya mtu mwingine, lakini kila kitu yoyote
is not for me, it's not for anybody else. But everything that we're doing,
inafanyika kwa ajili yako wewe mwenyewe.
you're doing for your own.
Sababu kadiri jinsi ulizaliwa,
Because the way you were born,
kadiri jinsi nilizaliwa, ndivyo hivyo nitakufa.
the way I was born, that's the same way I'm going to die.
Ndio maana mimi nakuambia kinachokuwa na mwanzo
That's why I tell you, what to have the beginning,
lazima kikuwe na mwisho.
you should have the end.
Tujitahidi wakati tunapoanza,
Let's decide when you start.
tujitahidi wakati tunapotembea,
Let's decide when we're walking.
tujitahidi wakati tunaofanya mapenzi ya Mungu,
When we're walking with God,
tufanye ile yanayompendeza Mungu.
let's do what pleases Him. Hallelujah.
Yote ya dunia isitudanganye.
Everything here should end.
Waliotutangulia
People who came before us,
waliifanya hayo yote na hakuna kitu ambayo kilifikika.
they did everything and then nothing happened.
Lakini wakati unatembea katika mkono wa Mungu,
But when you walk with his hand,
utaona mkono wake.
you will see his hand.
Ndio maana kila leo tunaomba
That each day we pray,
Mungu atusaidie, atupatie mwisho mzuri
may the Lord help us. Give us a good end than the beginning.
kuliko mwanzo.
Amen.
Wakati tunaanza kitu,
When you start something,
tunaifanya kwa siku ya leo,
we do it today.
lakini haujui nini itatokea kesho.
But we don't know what's going to happen tomorrow.
Wakati haujui itatokea kesho,
When you don't know what's going to happen tomorrow,
kwa nini unajisumbua na kitu ambayo inakuwa ya muda?
what should you bother for something which is temporary?
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Leo nitakuwa mfupi sana
Today will be very short.
na nitaomba kabisa tujitahidi sote tuwe pamoja.
And I'll ask everybody, all of us, to be together.
Neno la leo napenda nikwambie kama tutaongelea muda wako ndio huu.
The head of today, we're going to talk. This is your time.
Muda wangu ndio huu.
My time is this time. Amen.
Kuko kitu moja ambacho napenda ujue.
There's something I want you to know.
Kila leo kunakuwa mapambazuko asubuhi.
Each day there's a prayer in the morning.
Tunaona jua inatoka huko, inaenda inafika,
We see the sun rise and it goes up
na baadaye inafanya nini? Inaingia.
and then it enters.
Wakati jua imeshuka,
When the sun rises up,
usiku unaingia.
the night comes.
Hiyo ni kuonesha ya kwamba katika dunia tuko nayo
It means that the world that we're living in,
kuna vitu mbili ambavyo vinapigana.
there's two things which is fighting.
Kuna nguvu mbili ambazo zinakuwa zinapigana.
There's two spirits which is fighting.
Na sisi ndiyo tunakaa katika dunia ambayo hiyo vitu mbili inapigana kila leo.
And as we are living in this earth, and those things are fighting each day.
Nikikuuliza,
If I ask you,
unayoifanya usiku ndiyo inafanyika mchana?
what do you do at night is not what happens at daytime.
Unayoifanya usiku ndiyo inafanyika mchana?
What you do at night is not what you do at daytime.
Yote ambayo yanayofanyika mchana inafanyika kwa muda wa mchana,
Everything we do at daytime, it happens on that time.
na mambo yote inayofanyika katika usiku inafuatia na nini?
And what happened at night,
Na usiku.
it happened at night.
Nini ambayo unayoifanya?
What do you do?
Watu wengi tunajiuliza,
A lot of people ask questions.
watu wengine wananiuliza
Some people ask me some questions.
kusema, mchungaji, ndiyo wewe umeokoka,
They ask me, Pastor, yes, you get you saved and you continue going and you decided to follow him.
umeendelea mbele na uliamua kumfuata Yesu, na sisi tunakuwa tunapiga hatua kumfuata Yesu,
And I was decided to follow Jesus,
lakini kuna kitu ambacho kinakuwa ndani ya moyo wangu, acha nikuulize ili unisaidie.
but it's something inside my heart. Let me ask you so you can help me.
Nikamwambia, sema ndugu yangu, ni nini ambayo inakusumbua?
I told him, talk. What is bothering you?
Akatoka mara moja akasema, Mungu alituumba kwa mfano wake
And he told me. And he said, God made us for his example.
na akatupatia pumzi ya uhai.
And he gave us the internal,
Hiyo ndio nafsi ambayo inatufanya kuwa watu.
that is soul, which means that to be people.
Ni kusema mwili hii tuko nayo ni mwili ya udongo,
It means the body that we have is dirt.
na hii ambayo iko ndani mwetu ndiyo nafsi kutoka kwa Mungu.
And the soul which is inside us is come from God.
Tunajua hii wewe kuwa hapa duniani, jua ya kwamba ulikuwa huko mbinguni.
For you to be on this earth, know that you're in heaven first.
Mbele ya kukuja hapa duniani ulikuwa huko mbinguni.
Before you come to this earth, you're in heaven.
Ndio kisha Mungu akafanya nini?
And God did what?
Akakuumba, mama na baba wakakuzaa.
He made you. Father and mother made you.
Ni kusema tuko watoto wa Mungu.
Means we're children of God.
Lakini kuna kitu moja inanisumbua.
But there's something is bothering me.
Mungu alituumba.
When God made us,
Mungu aliumba shetani na malaika watu wote.
when God made evil and all the angels,
Lakini wakati siku shetani alifanya uovu kule juu,
but when the devil come against God,
akamtupa huku chini.
he threw him in the earth.
Na wakati alimutupa huku chini, kwa nini yeye kama Mungu hangemuua tu mara moja amupoteze?
And when he threw him in this earth, why as God, he didn't kill him so he can just finish him. Hallelujah.
Nilipiga kichwa chini
I knelt down.
nikasema, Bwana, huu ni muda wako,
I said, God, this is your moment.
mjibie majibu ambayo inayomhitaji.
Follow him, answer him from those questions.
Nikamuuliza, kwa nini unaweza uliza ulizo kama hii?
I asked him why. Why should you ask these questions?
Nauliza ulizo hii sababu sisi ni watoto wa Mungu na tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu akatutayarishia maisha iko mbele.
I asked these questions because as we are children of God, and we were made by his example, and God planned the future,
Lakini alijua kama shetani ni mubaya, tena akamtuma huku kwetu, na huyu shetani ndiyo anatusumbua kila leo, na huyu shetani ndiyo anatuletea magonjwa Leo.
but he knew that devil is bad, and he sent him to us. And the same old devil keep on bothering us. And The same evil keep on making us sick.
Sasa sisi ni watu wake aliyoumba.
As were his children,
Kwa nini alituachia huyu atusumbue?
why he left devil of us so he can bother us?
Nikamjibu nikamwambia,
I answered him and told him,
wewe ambaye unamuita shetani ni mtu alikuwa akirithi katika ufalme wa mbinguni.
the devil they call devil, he was living in heaven.
Ni malaika ambaye Bwana aliyempenda.
He was an angel that God made.
Ni malaika ambaye Mungu alimtumia.
He's the angel that God made.
Ni malaika ambaye alikuwa kisha Mungu ndiye alikuwa yeye.
He was the angel that God made for him to be there.
Alikuwa akisimamia majeshi milioni na milioni juu ya kumsujudu Mungu.
He was standing up and worshiping God.
Lakini Mungu alimfanya, akamuumba.
But God made him. He made him.
Mungu alikuwa anajua kama hiyo iko ndani mwake
God knows that if that is inside him, it will happen.
itatokea.
Amen.
Sababu Biblia inatuambia Mungu anajua kila kitu chote ambayo kitatokea mbele.
So the Bible is telling us, God knows what's going to happen tomorrow.
Na wakati alitia malaika Lucifer huko kusujudu vile, alimupa power, nguvu.
And when he made devil like that, to do like that, he gave him a really big power.
Malaika huyo ambaye tunamuita shetani siku ya leo anayua nguvu zote za huko juu mbinguni.
The angel that we call devil today, he knows the power which is in heaven.
Na wakati alifika kufanya nini? Kuanza kujipiganisha na Mungu,
And when he comes comparing with God,
akaona majeshi mingi ya mbinguni inakuwa upande wake,
he see a lot of children in heaven came his part,
akasikia tamaa,
and he gets envy.
kiburi kamwingia ndani mwake.
The attitudes become,
Wakati kiburi iliingia ndani mwake,
when he got attitude,
akataka naye asujudiwe kama Mungu,
and he wanted to become like God.
sababu alikuwa na hiyo power.
Because he had that power.
Lakini Mungu aliona, akaona kile kiko ndani ya Lucifer.
But God says, he see what is inside devil.
Alipoangalia akasema, hana la kufanya.
When he look at him, he said he doesn't have anything to do.
Alipaswa kumhukumu mara moja pale pale, lakini akafanya nini?
He was supposed to judge him at that time. But what did he do?
Akamwacha aangalie nini itafika ndani mwake, sababu Mungu aye ambaye tunamwabudu haiko Mungu wa kuhukumu.
He left him so he can see what is going to happen. The God that we worship, He's not God of judgment.
Hafikiri kama vile wewe na mimi tunafikiri.
He doesn't think the way you and I think.
Unajua sisi tunakuwa, unajua kusema mtu anakufanyia kitu kibaya, afadhali atoke pembeni yako, afadhali uishi ndani mwako.
When somebody do something, just leave and go. You should live by yourself.
Lakini Mungu yeye anakuwa mtu wa kumfanya rafiki ule adui wake ili ampatie bahati ya pili.
But God himself, he become a friend. The enemy become friend, so he can give him a second chance. Amen.
Mungu ana uwezo.
God have a big power.
Usifikirie ya kwamba shetani iko na uwezo.
Don't think devil have power.
Mungu iko na uwezo wa kushuka na kusimamisha shetani kwa kila kitu yote anafanya, kwa mateso yote ambayo anakutendea.
God have a power to come and stop devil from everything that he's doing, from the suffering that he's making you.
Lakini yeye ni mtu ambaye anangoja siku ya hukumu.
But he's a God. He waits the judgment day.
Malaika wote ambao walitupwa kutoka huko juu mbinguni na kuja hapa walikuwa na nguvu zao zote, na mpaka leo wanazo hizo nguvu zao zote, lakini wanazitumia katika njia ya giza, sababu wanajua siku yao inakuja.
All the angels that they throw to us, they have power. But they're using it in darkness because they know when time comes, they're there.
Wako tu wanafanya kazi, wanaharibu dunia, wanageuza mapepo, wanatuma muda wetu wa kufanya nini?
They're working. They're making the world suffer. They're changing the demons. It's our time
Wa kufanya kazi zetu, tusiende sisi wenyewe.
to do our work. Don't go about ourselves.
Lakini sisi
But as him,
ili aendelee kufanya mapenzi yake tu, ili aendelee kutenda hiyo maovu, anakuachia wewe na mimi uchague, sababu yeye ni mtu anakupatia bahati, anakuambia hii ni nzuri, anakuambia na hii ni mbaya.
so he can continue doing what he's doing. So he can continue doing all the bad things. And he left you and I. We choose. Because he's a God who gave a chance. He give you this. It's Good. And this one is bad.
Ni wewe peke yako ndio uchague, sababu kisha shetani kutupwa chini, alisikia wivu ya sisi tulioumbwa, na wakati alifanya hivyo tukakosea.
For you, you should choose. After devil, they throw devil, he was jealous for us. And when he did that, we come against God.
Wakati tulikosea, akachukua mamlaka.
When we come against God, he took the power. Hallelujah.
Bwana akasema, mwanadamu, nilikuambia tunda hii usikule, utakula utafanya nini?
And God said, human, I told you don't eat this fruit.
Utakuwa katika hali sio nzuri, na mimi nakuruhusu kula tunda hii.
If you eat it, you will be on bad life. And I allow to eat it.
Lakini mwanadamu alikosa, akafanya nini? Akakula tunda waliomkataza sila.
But the human eat the fruit that God told them not to eat.
Bwana akasema okay, toka leo tutapigana katika hali tunayopigana.
God said, okay, from today, we will fight our own war.
Na ndio maana unasikia hii ziki tunaiendelea.
That's why you see the war that we have.
Lakini Mungu alituhurumia, akamshusha mwana wake wa pekee.
But God had given us much. Sent his only son.
Wakati alimshusha hapa chini duniani, akakufa kwa msalaba kwa ajili ya dhambi zetu.
When he sent him to this earth, he died on the cross for our sin.
Wakati alikufa kwenye msalaba, akachukua dhambi zako na dhambi zangu, sababu tulikuwa tukitembea katika sheria.
When he died on the cross, he took my sins and your sins. Because we are walking in war.
Akasema hiyo sheria ambayo tunayotembea ndani haiko tena, yote Yesu aliibeba msalabani.
That law that we are working in is no longer there. Everything God has got on the cross, when he called on the cross, it's for you now to choose.
Wakati aliibeba msalabani, ni wewe kwako kuchagua.
Hallelujah.
Tuko katika dunia.
We're in this world.
Dunia inajaa mambo mengi isiyompendeza Mungu.
This world have a lot of things that don't please God.
Shetani anatumika kila usiku na mchana kwa ajili ya maisha yako.
Devil work day and night for your life.
Kuna malaika mbili kila leo wanapigana kwa ajili ya maisha yako na majili yako.
The two angels who are fighting for my life and my life.
Lakini ni wewe ndio utafanya nini? Utapatia malaika wako mlinzi nguvu, ama wewe ndio utapatia malaika wako ambaye atakubeba katika njia zisizokupendeza.
It's for you to give the angel power, or it's for you to choose the bad able to take the bad way.
Bwana akasema, na uacha mwanadamu, nilikupatia sheria yangu haukuitii, basi mimi nakupatia chance.
And God said, I left you with human. I gave you my law. You did not obey. Now I give you a chance.
Unaona mazuri na unaona mabaya, chagua peke yako.
You see bad and you see good. Choose by yourself.
Sababu nakupatia hii chance, chagua wewe mwenyewe, utaenda upande gani, utafanya nini, lakini ujue nakwambia siku ya hukumu inakuja.
Because I give you the chances. It's for you to choose now. Which side are you going? What are you doing? And you have to know, I'm telling you, at the judgment day, hallelujah,
Sio ziaka, sio sinema, sio mchezo, ni kweli.
it's not going to be easy. It's not a movie. It's not going to be a joke. It's true.
Na ndio maana shetani anafanya kazi yake kila leo, na ndio maana Mungu anatuma malaika wake kutupigania kila leo usiku na mchana.
That's why devil is working each day. That's why you see God sending angels to fight for us day and night.
Mungu hakupigana na shetani.
Devil did not fight with devil.
Mungu hakupigana na shetani.
God did not fight with devil.
Hana uwezo wa kupigana na shetani.
He doesn't have that power to fight with him.
Lakini shetani wakati hiyo iliingia ndani mwake, anapigana na malaika mwingine ambaye alimpiga, wakapigana na wakashuka chini.
But devil, when the jealousy enter him, he fights for another angel who fight him. They fight and they become to this earth.
Ni kusema tokea mpaka leo Mungu wetu anayo uwezo, lakini anakupatia chance, anakupa ukweli na anakupatia ubaya.
From that day, God have power. But he gave me a chance. He's giving the truth and he's giving the choose one.
Chagua utaenda wapi, umechagua wapi?
Where are we going? Where are you choosing?
Ndio maana shetani hakuweza kummaliza.
That's devil did not fight him. Hallelujah.
Ndio maana Mungu hana muda wa kupiga shetani,
God have no time to fight the devil.
anayo uwezo yote,
He has all the power.
lakini anangoja siku ya mwisho,
But he's waiting for that day. Hallelujah.
hiyo siku ya hukumu.
At the judgment day.
Na huyo jaji ambaye atakuwa pale siku ya hukumu ni Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu.
And the judge will be there. Jesus Christ who died on the cross for your sin and my sin.
Ndio siku atakuwa toa hiyo hasira.
At that time he will remove that anger.
Ndio siku ambayo hizo ambazo ulizipitia atakupanguza machozi.
On that, and that day he's going to wipe your tears.
Ndio siku hiyo mambo shetani alikuwa akikutendea atakupatia taji.
At that time when they was making you suffer, he wiped your tears.
Sababu Biblia inatuambia atakayesimama na kushinda watavikwa taji.
Because the Bible is telling us, whoever will stand up and conquer, he will give him a
Na ukichagua njia ya kwenda katika huo uzima wa mauti, ni siku hiyo utaenda.
And if you choose a way to go in hell, at that time you go.
Hallelujah.
Mambo ya dunia inatusumbua,
The things of this world are making us suffer.
lakini nakwambia neema ya Mungu ingali.
But I'm telling you, the grace of God is still there waiting for you.
Ndio maana neema ya Mungu inatembea kwa wanaofanya dhambi na wao wanaotembea katika Kristo.
The grace of God is working for those who are sinning and those who are working with Jesus Christ.
Ananyeshea mvua wanaofanya dhambi na wanaofanya mapenzi ya Mungu, sababu anatuachia sisi Chelsea uchague kama ufalme wa mbinguni, kama ufalme wa mauti, uzima wa mauti.
He brings rain to those who are sinning and those who are doing for His will. Because He's living for us. Choose if your eternal life or going to hell. Amen.
Unaenda wapi?
Where are you going?
Unajua kweli,
You know the truth.
nikikuuliza saa hii,
If I ask you right now,
parapanda ikilia,
if God comes today,
Yesu anashuka mara moja, utakuwa tayari kwenda?
are you ready to go?
Si unapata jibu?
You have your own answer.
Unapata jibu.
You have your own answer.
Unajua Yesu akishuka sai, parapanda ikilia sai, unajua ya kwamba utaenda nafasi ambayo unaiua.
You know, if Jesus comes today, He comes today, you know that you're going. You know that where you're going.
Na wengine nakuwa mimi sijui kama ndaenda huku ama ndaenda huku, lakini Biblia inakwambia matendo ile ambayo unayoifanya, ile ambayo unayoifanya ndio inakuonesha kwenye utaenda.
And some people do like, I don't know. I don't know where I'm going to go. Or I'll go this way. But the Bible is telling you, what you're doing, it's what's giving you the answer. Hallelujah.
Angalia sana,
Choose someone.
chunguza sana,
Choose
muda wako na wangu ndio huu.
your time, and my time is this time.
Kichwa ya neno yetu nakwambia muda wako ndio huu.
Our message today is telling us this is the time.
Hakuna kitu kingine unangojea, sababu unakuwa na jibu ndani ya maisha yako.
There's nothing you're waiting for. Because you have your own answer.
Ndio maana unasikia kila leo watumishi wanasimama kwenye madhabahu wanasema tupige hatua, hatuna muda wa kupoteza,
That's why you see pastors on the altars. They say fight. There's no time to waste anymore.
hatuna muda wa kupoteza.
We don't longer have time to waste. Hallelujah.
Napenda ujue ya kwamba wakati unakufa katika dhambi, wapi na utaenda?
I want you to know today, when you die in sin, where are you going?
Unajua watu wengi, dhambi ambazo tunazozifanya, dhambi ambazo wanazozifanya, shetani anakuwa anajitia pamoja na anakuwa anapiganisha.
You know, a lot of people, the sinning that they're doing, they ever put it together, and he fights for them,
Akishaangalia nafasi huko, akishaangalia kama wewe uko wake, anajua ya kwamba huyu nikimwachilia lazima ataweza kurudi kwa Mungu.
and he sees where you are. If he sees that you belong to him, if I leave you, you will come back to God.
Anakuchukua mbele ya wakati yako.
And he take you.
Dhambi ambazo unazozifanya, hizo dhambi zinatuma unakufa.
The sin that you're doing, it make you die.
Unakufa kwa wakati ambayo sio yako, sababu Mungu anakuwa na siku kamili ambayo alifanya kwa ajili yako.
You die the time that you're not supposed to die. So God has your own time.
Huenda tuangalie, Mungu alikupatia uishi miaka 100, lakini sababu ya dhambi alikwambia uchague.
Even you see, God gave you 100 years to live. But because of sinning, He told you to choose.
Unaingia katika dhambi, unafanya vitu havimpendeze Mungu, unajikutana pepo ya mauti wakati inazunguka inakukutana wewe, uko wa shetani, inakukamata uko na miaka 40.
And you choose sin. You do things that are not pleasing Him. And you see spirit of death. When it's going around, he found you, you belonging to the sin. And take you when you're 40. Hallelujah.
Pepo ya mauti inakukamata.
The death of the spirit of death,
Mungu aliandika utakuwa na miaka 100, lakini sababu ya dhambi ambayo unaifanya unakufa na miaka 40.
God give 100 years. But because you keep on sinning, you die at the age of 40.
Huko miaka 60 ambayo Mungu alikuwa anaifanya kwa ajili yako, sababu ulikufa kwa ajili ya dhambi, siku 60 hiyo ambayo ungelimaliza katika dunia, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa giza, unaenda kuishi fasi ya mateso,
There's 60 left there that God was keeping for you. But you dying in sin. That 6 which left there, that you could stand on this earth, in this life, in this spiritual life, you're going to live in suffering,
fasi ya kulia.
where you're going to be crying.
Ndio maana unasikia watu wengi wakati wanataka kutoa sadaka, wanataka kutoa mtu kwa ajili ya maisha yako ili wakuwe watajiri, mara moja wanaendea wanaookoka.
That's why A lot of people, when they want to give offering, they want to give somebody so they can become rich. And then they become Christians.
Anafika anamwambia, nataka nimtoe sadaka huyu.
They tell Christians, I want to give a sacrifice.
Lakini shetani hizo zinamwambia watu kama hawa hatuwahitaji kwa sadaka.
But devil, and devil tell them, I don't want these people. Hallelujah.
Tunakuwa na watu wetu ambao tunawataka.
We have our own people that we want.
Unaona huyo mtoto ule ambaye iko hapo, dhambi zinamkamata, kwenda umkamate, muda wake haiko.
See that child there? Who's there? You have a love sins. Go and take that one. This is the time.
Sababu ya dhambi uko nazo, unasikia unakufa mbele ya muda wako.
Because the sin that you have, you die,
Ukisha kufa mbele ya muda wako, hiyo miaka 60 wanakugeuza kuwa nini?
and you die when it's not your time to die. That 6 weeks left there,
Kuwa malaika wa giza.
and it turned into a devil.
Ndio wanaita katika lugha zingine unakuwa msukule, kisukule.
They
Maana yake unakuwa mtu ambaye wanatumikisha usiku na mchana ili wewe upande pesa, ili mimi nipate pesa na kutoa sadaka, ili miaka yako hiyo 60 ambayo uko nayo ni yako ya kulia na kusaga meno.
became a person that they're using day and night. So you can give money. So you can give money and give sacrifice. So your 6 years left that you left with is for you to cry and cry.
Ndio utakuja kungoja mpaka siku Yesu anakuja kumaliza hukumu.
And you keep on waiting until when God comes.
Ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, angalia Bwana anakupatia miaka mingi
Love in the of heaven. Look, God giving a lot of years.
kwa ajili ya dhambi, unaweza kufa
Because of sinning, you die.
na muda wako haujafika.
And your time is not done yet.
Vifo vingi vinatumikia, vifo mingi vinapitikana.
A lot of death happen. A lot of death are happening.
Ndio maana kila leo tunaomba Mungu atusaidie, pepo ya mauti itoke.
Now each day we pray for God to help us. The spirit of death should go.
Pepo ya mauti inazunguka usiku na mchana, usiku na mchana.
The spirit of death is going around day and night. Day and night.
Unaona watu wanaenda kwa gari, gari inafanya accident, watu wote wanakufa.
You see people traveling and the car get on that accident. A lot of people die.
Vifo vinakuja tu automatic.
Death is coming automatically.
Uligonja kwicha tu, mara moja unaenda.
You just have a headache and you just die.
Usipokuwa ndani ya Yesu, unajua unaenda wapi?
If you're not in Jesus Christ, where are you going?
Wengi wanakufa mbele ya miaka yao ambayo Bwana aliwapatia.
A lot of people are dying before God gives them the time.
Ndio maana unaona dhambi zinaendelea.
Now we keep sinning.
Ndio unaona maana utajiri nyingi unaendelea.
Now we see a lot of people become rich.
Unakufa kwa muda wako ambao Bwana yafanya.
You're dying to the time that God is not.
Lakini Biblia inatuambia ni heri wafu wafao katika Bwana, maana yake watapumzika.
But the Bible is telling us, better than those who are dying in God, because they're going to rest.
Sasa wewe unakufa kwenye hauna Mungu, utaenda wapi?
But you dying without God, where are you going?
Na Biblia inatuambia heri wao wanaokufa katika Bwana.
And the Bible is telling us, better for those who are dying in Jesus Christ.
Why utakubali wewe kutumike kwa ajili ya wengine?
Why you should you go work for other people?
Kuna watajiri wanazunguka, wanatafuta watu wa kutoa, hawawapati.
There's some rich people, they're looking for people to sacrifice. They are not getting those people.
Wanatuma pepo ya mauti, inaenda nazunguka duniani, inaenda zunguka duniani, inakukutana, hey, zambi zinakufunga, pafu unakutana na kufa.
The same spirit of death going around the world, going around the world, and they found you there. The sin is, you die like that.
Haukufe, unaenda kuteswa,
You're not dying. You're going to suffer. Hallelujah.
unaenda kutumika kwa ajili ya watu wengine, sababu wewe ambaye umekufa katika dhambi, wewe ambaye dhambi zinaua, utakuwa hivyo hivyo.
You are going to work for other people. Because you who are dying in sin, you who are dying in sin, you'll be suffering.
Unajua Yesu atakuja siku gani?
Do you know when God is coming?
Itangoja siku ya hukumu.
You wait for the judgment day.
Unatumika katika ulimwengu wa roho, sababu nilikuambia shetani ni roho na nikakuambia Mungu ni roho, na katika ulimwengu wa roho unaanza kuwa mtumwa wa kusaidia wale ambao watakukuta katika njia uliyoichagua.
You are walking a spiritual war. Because I told God is there was a war. And a God that told God is a war. In that spiritual war, you start working, helping for those who are going to find you there.
Njia gani umeichagua ndugu yangu?
Which way are you choosing, beloved?
Sikia kitabu ya Warumi 6:23 natuambia nini? Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Biblia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Because the work of death is a death,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele
but working for God is eternal life.
Katika Kristo Yesu Bwana wetu.
In Jesus Christ.
Wakati unajua kama karama ya Mungu ndiyo ushindi wa maisha yetu, na unajua mshahara wa dhambi ni mauti, umechagua nini?
If you know if you're walking with God is going, and if you're walking with devil, you're going to die. What are you choosing?
Umechagua kufa mbele ya muda wako,
Are you dying before your age?
au unategemea kutembea na karama za Mungu ili uingie katika ufalme wa mbinguni?
Or are you choosing walking with God so you can go in the eternal life?
Nakwambia, ukitembea na Yesu, hata kifo kinakuja, Bwana atakuokoa, utapumuzika, unaenda pumuzika, sababu Biblia inatuambia ni heri wanaokufa katika Bwana.
If you're walking with God, even if death comes, God will save you. You will save. You're going to rest. Because the Bible is telling us, it's better for those who are dying in Jesus Christ.
Siku ya leo napenda nikwambie, ndugu yangu, kaka yangu, mama yangu, rudi kwa Yesu.
Today I want to tell you, beloved my brother, my sister, come back to Jesus Christ.
Njia ambayo unaziendea zinakubeba mahali pabaya.
The day that you're taking, it's taking you in a bad way.
Utafikiria unaenda pazuri, nitafikiria niko pazuri, lakini tujue ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
You think you're going to a good way. I think I will have a good way. But we have to know, the walking with the devil, you're going to die.
Acha tukimbilie,
Let's come back to God.
acha tufanye mapenzi ya Mungu.
Let's do His will. Amen.
Kitabu ya Waebrania 9:27 na 28 inatuambia nini? Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, akatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wanaomwaminia kwa wokovu. Biblia inatuambia mtu atakufa mara moja.
The Bible is telling us, will die one time.
Nitakufa mara moja.
I will die one time.
Yesu wakati alikufa msalabani, wakati alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, alikufa ni mara moja tu.
When Jesus died on the cross, when He died for our sins, He died one time.
Alibeba vitu vyote.
He took everything.
Na kisha kufa hakuna kitu ingine.
And after death, then nothing happened.
Alifufuka na mwili wa utukufu.
He rose with a new body.
Na wakati alifufuka na mwili wa utukufu, ni kusema hakuna kifo tena.
When he rose with a new body, it means there's no more death.
Na jinsi alituambia mwili huu ambao tuko nao utakufa na kurudi udongoni, utakufa ni mara moja tu.
And the time he told that our body we have, we will die and go in the dirt. We will die only one time.
Lakini wakati unakufa, usifikirie sala ya familia zako itakusaidia.
But when you die, don't think the prayers of your family will help you.
Usifikirie hata mama yako, baba yako wanapiga magoti kila leo usiku na mchana.
Don't think even if your mother, your father pray each day,
Unakufa katika dhambi, maombi itakusaidia kitu yote?
if you die in sin, that prayer will save you.
Hakuna.
It won't save you.
Tunapigana kila leo usiku na mchana kuombea familia zetu, kuombea watoto wetu, kuombea kazi zetu, sababu ni kazi ambayo Bwana alitupatia.
We fight each day, day and night to pray for our families, pray for our children, pray for our work. Because the work that God has given us,
Na wewe wakati tunaendelea kukuombea, tunaendelea kukutendea mema, wazazi wanaendelea kukuombea, geuka tangu wakati ungali mzima.
and you when we pray for you, we are doing good things. The parents are praying. Change since you still him.
Muda wako na wangu ndio huo.
Your time and my time is this time.
Geuka katika hali ulio wakati uko mzima.
Change where you are when you're still alive.
Lakini nakwambia neno moja,
I'm telling you one word.
kisha kufa hakuna kitu.
After death, there's nothing else.
Maombi ambayo tunayoomba kila leo kwa ajili ya familia, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya waume zetu, kwa ajili ya dada zetu, kwa ajili ya bwana yetu, inatumika wakati tukingali hai.
The prayer that we pray each day for our families, for our children, for our husbands, for our sisters, for our husbands, it works when we're still alive. Hallelujah.
Muda wako na wangu ndio huu,
This is your time and my time.
ni wa kuamua.
It's time to decide.
Bwana alipatia choice,
God gave us a choice.
au uzima wa milele au mazima ya mauti.
Either eternal life or death.
Na kuachia neno ambayo Bwana ananipatia siku ya leo ni kwako wewe, chunguza, angalia na kuamua.
I left the word that God has given me today for you to choose. Choose and decide.
Neno la Mungu linatuambia
The word of God is telling us
kila mtu atauchukua mzigo wako mwenyewe.
each person, they take their own loads.
Muda wako na wangu ndio chagua.
This is your time and my time. This is our time. Choose.
Simama tuombe Mungu.
Stand up so you can pray.
Simama kwa heshima ya Mungu tumuombe Mungu.
Stand up and obey God So we can pray.
Tunasema shimama tumuombe Mungu.
We said pray, stand up so we can pray.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu uko mwema. Fadhili zako ni za milele. Tunatia familia yako katika mikono yako, e Bwana. Ulinipa neno ukaniambia siku ya leo ndio ujumbe ambao unatumwa kwa kanisa. Ulionipa e Bwana, nimeifikisha. Kila mmoja ni yeye ndiye atafanya nini, atachagua. Sababu umetuambia, umetupatia vitu viwili, ni sisi kuchagua. Hukumaliza shetani ama shetani hana nguvu kwako, wewe ndiyo uko juu ya kila yote, lakini ulitupatia bahati, unatuambia kila mtu achague, sababu tunangoja siku hiyo ya hukumu ambayo utakuja kuihukumu. Asante Bwana kwa yote unaendelea kutenda. Tendea watoto wako, tendea kanisa yako, tendea familia zetu, tutendee sisi kwa jumla. Tutoke katika hizo njia ambazo zitaenda kutufanya tusifikie lengo ambalo ulioitenga kwa ajili ya maisha yetu. Tunaomba na kushukuru katika uwezo wa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Acha sote tuseme amen.
Amen, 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 amen.